Rocket now available on PMBet.
Hey, what's up? Karibu tena, tumekutana kwenye mahabusu ya michezo. Karibu tuyazungumze ya kimichezo yale ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania. Kama unavyofahamu, kawaida ya mahabusu tunazileta kesi mezani, tunapata muda wa sisi wafungwa bwana kuzichakata. Justo Julius ndo mimi ambaye nitakuwa nyapala wa mahabusu ambayo tupo ndani ya leo. Niko na Mkunga Abdullah Mkeyenge
Marhaban bik.
pamoja na Sistinho Martin.
Ni aje
Fresh, mko poa?
Mungu anasaidia.
kama kawa.
Wazima za jioni saizi
Fresh. Za jioni nzuri.
Alasiri.
Ilikuwa ni Jumanne fulani hivi ambayo
mmekula? Asemi jioni saa 10, 9
Alasiri ni saa ngapi? Inaanza saa ngapi hadi saa ngapi?
inaanza saa 9 inaisha saa 9 na dakika 59.
Hadi ndo alasiri. Na swala yake unajua?
Swala hapana.
Kuna kuwaga na swala ya alasiri, si ndio?
Ipo alasiri.
Sasa mimi sio Muislamu.
Yani una define alasiri kutoka kwenye Uislamu.
Ah, okay.
Haina origin nyingine tofauti na hiyo.
Oh, okay. Sawa, lakini tuko na PMBet eh?
PMBet.
Si ndio? PMBet kama kawaida tunaendelea kuwa nao na sapoti kubwa kabisa wanaendelea kutupa sisi pamoja na yule ambaye anatutizama hivi sasa. Hivi unavyotizama tu sasa hivi ukienda kwenye nyota 149 nyota 23 alama ya reli ukatengeneza mkeka wako kwenye mechi ambazo ziko leo, ziko kesho, zipo kesho kutwa, basi fahamu utakuwa na nafasi ya kushinda Toyota AST endapo mikeka yako itatiki. Lakini sio tu mikeka kutiki, ni mikeka yako kutiki kwa wingi zaidi. Na maana ya kwamba kila wiki huwa kuna washindi 100 ambao wanaingia kwenye leaderboard ya washindi. Washindi hawa wanaanza kupewa kwanza bonus nyingine ya pesa kupitia kwenye Super Royal Sports, lakini baada ya hapo wanachukuliwa wale washindi 30 wa kwanza, ndio hawa wanakuja kuchezesha draw ya kujishindia Toyota IST. Wao nitizama hivi sasa, nafasi inaweza kuwa kwako pia. Muhimu ni kucheza kwa wingi zaidi na kujisajili kama bado hujajisajili kwenye PMBet mpaka kufikia hivi leo, si ndio?
Ndiyo manake.
Ya, ndio maana yake.
Na unaambiwa kupanga ni kuchagua.
Na kuchagua ni kupanga.
Kama utaona 500 yako nzuri kwenda kula chapati na ukashindwa kuiweka huku, basi umechagua huko.
Ambao chapati yenyewe kwa dakika 5 imeisha, uongo?
Imeshaisha.
Imeisha hiyo. Lakini huku tunaita wawekezaji.
Wawekezaji.
Na ukichagua umepanga. Umechagua PMBet.
Kabisa. Kabisa, hilo ndio linalotakiwa. Kwa hiyo Romain Folz amechagua nini?
Romain Folz nilichopenda, amechagua matokeo kama anavyosema system.
Amechagua matokeo.
Amechagua matokeo.
Amechagua matokeo. Sababu ukiona ni kama vile tunasema msukosuko ndo mwendo wa ngalawa. Lakini katika msukosuko huu anaenda lakini lakini ndo
Kama unayumba unayumba, lakini
Tena ukiumba ndo unaenda kwa spidi kubwa.
unaenda, yes. Lakini sasa watu wana aina yao ya vitu ambavyo wao wanavipenda.
Hiyo nimeikataa.
Eti
Amesema
Eti amesema eti ukiumba ndo unaenda kwa spidi kubwa.
subiri kwanza. Eti wewe mashua ikiwa inayumba, ina maana mawimbi ni makubwa.
inategemea sasa katika mchezo gani na kupush.
Na ndo inaenda ina push.
Sasa kama
Hajai kuwa mvuvi huyu baharia.
wewe unazungumzia upepo. Wewe unazungumzia upepo, lakini sio mdogo wangu.
Hasa kwani mawimbi yanasababishwa na nini? Hem sema mtu wa pwani, sisi wote wakuja.
Basi sema.
Hamna ujaji wote. Huyu kazaliwa pembezoni mwa bahari, huyu kazaliwa Kigamboni.
Sio kweli.
Sio kweli nini sasa?
Nakwambia.
Hamna msukuma wa daa.
Ndo nakwambia huyu ni Msukuma kwa maana ya asilia yake, asili yake.
Ya asilia. Basi hajui chochote kuhusu baharia.
Lakini huyu kazaliwa pembezoni mwa bahari.
Hajui chochote kuhusu baharia. Hajui hata mashua inaenda vipi Sheikh?
Kwamba mawimbi yakiwa makali ndo inaenda sana.
Ndo inaenda sana.
Au sio? Sawa. Basi tufae nakubaliana na wewe. Sawa.
Sipingwi.
Na kwa kinyonge.
Hiyo kwa kinyonge. Muda unajua funika kombe mwanadamu wa pili.
Turudi sasa kwenye mstari.
Mtu rudi kwenye mstari.
Kwenye mstari alikuwa anazungumzia
Anamzungumzia Romain Folz. Hivi
Kafanyaje?
mashua yake inaenda.
mpaka hivi sasa.
Yani sawa, mashua yake inaenda, lakini kwa nini kelele zimekuwa nyingi kwamba hafai, haitajiki tangu ameingia kikosi mara hakina unasema hakina ule mfumo, yes, hakina mfumo maalum kujua kwamba Young Africans inacheza kwa falsafa hii hivi sasa.
Chemistry. Mimi nafikiri Justa, kelele zote unazoziona hizi sio kelele zinazotokana na perform, sio kelele zinazotokana na matokeo ya timu, ni performance ya timu. Watu wamezoea kuiona timu yao ikishinda kwa swags pa yani pa, yes, wamezoea kuona hivyo, unajua sasa sio ikitokea sasa hivi ndio iko tofauti, matokeo yamebaki hapo, yanaendelea kupata.
Yaani kuna aina fulani ya uchezaji wamezoea.
Lakini sasa aina ya uchezaji, watu wakitazama hii sio timu yetu, hii sio timu yetu, ndicho unachokiona ama unachokisikia. Makelele yote ni inatokana na performance ya timu, ushajua. Lakini tunasema timu kubwa ndo kama hivi ambavyo Yanga anafanya. Performance ya timu inaweza ikawa iko chini, lakini result bado iko hapo, kwa sababu mnaweza mkaenda katika mechi performance imeshuti, lakini hakuna matokeo.
Oh, kwa mantiki hiyo basi muhimu si ni matokeo. Romain Folz anastahili kubaki ndani ya Young Africans.
Vyote ni muhimu, lakini muhimu zaidi ni matokeo kwenye mpira.
Bana, Watanzania wajue wanachokitaka ni nini. Simple.
Hawajui wanachokitaka nini,
Of course hiyo nayo shida nyingine.
Yaani hicho ndo kitu cha kwanza na cha mwisho. Watanzania hawajui wanataka nini. So Watanzania, tuseme mashabiki wa mpira wa Tanzania hawajui wanataka nini. Mpira mzuri au matokeo mazuri. Mtu anawapa matokeo mazuri. Siku akikwama kuwapa yale matokeo mazuri, mfukuzeni.
ndio uanze kudemand.
Lakini sio sasa hivi eti mtu anawapa matokeo mazuri bado mnajaji namna anavyowapa matokeo mazuri. Tena ukienda kwenye takwimu hicho anachokisema hata ukipati tena.
Wanasema wanashikilia bomba.
Na analindwa pia na takwimu.
Sasa 60 hujue kuna takwimu alafu kuna uhalisia ambao watu wanauona kwenye macho yao.
Yaani ukitaja timu tano ambazo kuna uhalisia. Sasa uhalisia ndo amekupa ushindi, huo ndo uhalisia. Wewe unataka nini?
Sasa
Subiri ngoja tumuulize swali. Yaani kwa sababu yeye ameonyesha maelezo yake, ameonyesha kwamba kuna kasoro kidogo bado ipo, si ndio? Wewe mtu ambie kwa Romain Folz pale, yaani wewe ulikuwa unahitaji nini Mkenge ili awe perfect?
Mimi nafikiri jambo liko ndo jambo liko wazi.
Haina uchambuzi, unataja vitu.
No, labda nichambue kidogo, jambo liko wazi. Performance ya timu
Performance ya timu.
Performance kwenye engo zipi?
jamani. Sisi ndo subiri.
Performance ndo kashakupa alama 3.
Sisi sio kama tumeanza kuitazama leo Yanga au jana. Okay. Hii ndo Yanga ambayo labda alikuwa nayo ya Mirudi.
Ndo hii si inashinda mechi.
Inacheza hivi.
Hii inacheza hivyo na inashinda mechi.
Mbona mimi nauliza na mtazamo?
Sasa kwa sababu nimeongea mimi. Kwa sababu nimeongea mimi.
Wewe mbona mimi naongea mefu na mtazamo huyu?
Yaani Watanzania pakwa bana ni sehemu moja.
Sasa yaani nataka
Wakileta nongwa weka nongwa. Fact fact. Leo ni nongwa bin nongwa. Sema utofauti wa Yanga ya Miloud Hamdi na hii ni ipi?
Hapana. Mimi Mirudi, Yanga ilikuwa inacheza lakini pia inapata matokeo. Yanga ya leo eh?
Ilikuwa inacheza vipi? Ilikuwa inacheza vipi?
Unaona bwana, mpira unatembea kaka.
Kwani wa Romain Folz hautembei tena unafika golini haraka?
Kwa sababu mpaka mpira, kwa sababu yani uhalisia mpaka mpira unafika golini ni umetembea huo.
Na goli linafungwa.
Hivi tukubaliane, ni kweli mashabiki wa Yanga baadhi, maana hatuwezi kusema wote, kweli baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao leo hii wana complain wameambiana bwana, sisi tumkatae kocha.
Wamecomplain nini?
Hivi
Sistinho. Huo ni mashabiki wanasema hatumtaki mwalimu.
Basi ningewahoji wao, bahati nzuri sijakutana nao. Sasa mimi ndo wewe ndo unawakilisha hapa, unajua Mkenge ndo anawakilisha.
Na ziko clip zetu za watu wetu ambao walienda kwenye mechi ya yes, kwenye mechi yetu ya Young nani Mbeya City.
Sasa haya. Mimi nimeziona YouTube lakini sijaweza kuwahoji kwa sababu sijakutana nao. Sasa wewe ndo nimekutana na wewe. Nimekutana na Mkenge Abduli ambaye yeye yupo sambamba na wale mashabiki wa Yanga wanaolalamika.
Ndio.
Wanalalamika nini? Wanapungukiwa nini?
Wanacholalamikia timu yao, performance ya timu. Nilikuwa na Juma juzi hapa. Juzi Juma, sijui nilikuwa na Juma wewe.
Alikuwa upande wako au upande gani?
No, tuko na issue tunazungumzia tena issue hii. Nikamtolea mfano nikamwambia Juma, Simba leo kumtimua Moses Basena. Nilikuwa na wewe Juma. Nahisi sawa.
Mimi na wewe, nilikuwa na wewe na nikakupinga.
Naomba nirudie. Simba leo kumtimua Moses Basena. Basena sio kama timu ipate matokeo.
Simba raundi ya kwanza imeshinda mechi zote, lakini ushindi wake 1-0, mechi imeisha. Mpaka Yanga wenyewe walifungwa na Simba raundi ya kwanza. Lakini raundi ya kwanza ilivyoisha, Simba akamtimua mwalimu. Mwalimu katimuliwa, sio kama maana kafanya vibaya kwa maana matokeo, kafanya vizuri, lakini timu haichezi. Yaani kweli ndio sisi timu yetu inashinda, lakini tukikaa yani tunashikilia bomba.
Hivi nikiuliza mpaka hivi sasa labda kwa kikosi tu cha Young Africans, si ndio?
Haya, subiri.
Mchezaji gani unaweza kusema bwana huyu performance yake imeshuka hivi sasa, labda tangu kipindi hiki anavyochezeshwa na Romain Folz?
Sasa kwa sababu kuna makundi mawili. Liko kundi ambalo la baadhi ya wachezaji wapya na lipo kundi la baadhi ya wachezaji wa zamani. Kundi lipi unalizungumzia wewe?
Wote tu kiujumla, especially wao ambao tumeshawaona, achana na wachezaji wapya, hawa wachezaji ambao tumeshawaona performance yao ni tunaijua vizuri kwamba huyu bwana at his level best yuko hapa,
Of course ukiniuliza kwa haraka haraka mimi nitaona ni kupanda viwango vya baadhi ya wachezaji.
viwango vimepanda.
Yes, nikiona mtu kama Azizi Andabwile naona performance iko hapo juu. Kapteni Nondo Mwamnyeto tena mpaka amepata call up national team na kesho taunguruma Zanzibar pale. Mchezaji mwingine ambaye labda hakuwepo katika timu msimu uliopita ni ingizo jipya, lakini naona kuna kitu ambacho amekuja amekiadi katika timu, bwa mdogo Edmund John. Yes, hao ni wachezaji ambao kwa haraka haraka wakizawa kwangu mimi naona wamefanya.
Sasa kama wachezaji wote viwango vyao vimepanda,
Swali la Justa lilikuwa mtego kwako.
tunataka nini?
Tunataka nini?
Matokeo yapo. Wachezaji ambao walikuwa wanasuasua au kuna maeneo ambayo
Wamepandisha
Wamepandisha viwango.
viwango wamepanda.
bawa.
Wewe unataka nini?
Nisikilize Justa. Kuna kupanda kiwango kwa mchezaji mmoja mmoja.
Subiri, subiri, subiri kidogo. Kabla hujajibu Justa, kuna kitu ataendelea kutusaidia wakati wanajibu.
Sawa.
Download kitu kinaitwa Purpose of Football. Yaani mpira wa miguu unachezwa kwa sababu gani? Endelea ku Google au nenda hata AI Google ikishindwa, alafu huyo aendelee kutetea hoja yake.
Sawa. Sawa, sawa.
Uliuliza?
Nini tena tunataka?
Mnataka?
Ndio nakwambia vipi? Umejaribu kuniingiza katika mtego, lakini mimi ni mkunga kwa sababu naambiwa paka mpevu alimshindi dari. Ngoja nije. Kuna performance ya timu kiujumla. Alafu kuna performance ya mchezaji mmoja mmoja. Sio umeshaelewa?
Twende.
Mwalimu amefanikiwa kwangu mimi Folz kwenye performance ya mchezaji mmoja mmoja. Kuna kitu nakiona watu wamekuja wamekiingiza katika timu.
Na timu imepata nini?
Timu imepata matokeo. Sasa kiujumla, yani tukikaa, yani tunakufunga kwa swaga bwana Justa.
Amna, kwenye football mpaka watu wanaingia uwanjani, hakuna kitu kinaitwa swaga.
Zinaenda.
Nitafutie hapo. Purpose of football. Mpira wa miguu unachezwa kwa nini?
No. Ndo tunasema sasa watu wanataka kwa swaga kaka.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza mkunga.
Sio imepigwa mbele, mtu kaenda kaluka kichwa imo.
Mkunga tulia. Subiri kwanza. Haya, tuambie.
Uzuri sasa hivi ChatGPT imeturahisishia, si ndio?
Mpira wa miguu unachezwa kwa nini?
Nimeuliza hapa nini lengo la mpira wa miguu? Hili ndio swali nilouliza.
Purpose of football.
Wakajibu vipi?
Wamejibu lengo kuu la mpira wa miguu ni kufunga magoli mengi zaidi kuliko timu pinzani ndani ya muda wa mchezo ili kushinda.
Hao wanaopiga makelele.
Hiyo ndio lengo kuu.
Ray, natoka.
Nasubiri.
Lakini kuna vipengele.
Nasubiri.
Sitaki kuwepo kwenye mjadala.
Hao wanapiga makelele.
Lakini kuna vipengele.
Kwa sababu mimi ngoja nikwambie kitu Justa. Mimi nakwambia.
So Mkenge unajua
Na naomba niahidi leo hapa. Mimi naomba niahidi hapa. Ligi ikirudi tarehe 17, Yanga hatarudi na Folz. Nani? Romain Folz.
Sasa sisi ndo tumeuliza kwa nini? Sio kwamba sisi hatuamini taarifa zako.
Okay. Ambao wewe unaamini unamuonea? Wewe unaamini unamuonea?
Ndio.
Labda
Ndio, mimi naamini wanamuonea. Mimi nimerudi kwenye purpose of football.
umesikia Sistinho, si nimesoma hapo lengo kuu, lakini kuna vipengele vingine labda inaweza ikawa ina follow huko.
Twende.
Wamesema lengo hili linaenda sambamba na moja, kucheza kwa uadilifu, ndo fair play, si ndio?
Turudi kwa Jose.
Pili, kukuza ushirikiano wa timu.
Inapata ushindi.
Ndo chemistry hiyo.
Ndio inapata ushindi chemistry.
Tatu, kuburudisha watazamaji. Alafu mwisho kukuza afya na nidhamu kwa wachezaji.
Lakini hayo yote yanalinda lengo. Sema kuna kipengele mimi hapo sikitaki.
Yanalinda lengo. Lazima hamna.
Si ndo subiri kaka, si ndio wewe umetaka iulizwe hiyo?
Lakini uhalisia bila mashabiki mpira wa miguu ni nini?
Imekuletea majibu.
Jibu limesemaje? Jibu la kwanza.
Ni pamoja na kuburudisha, yaani zungumza vitu vyako vyote. Ni pamoja na kuburudisha.
Sitaki.
Mimi sitaki.
Sema sio kwamba sitaki kuburudisha kwenye mpira. Kwenye Inacheza vizuri, napata ushindi. Kwenye kuburudika staki. Yanga Romain Folz haiburudishi.
Lakini Tunakubaliana.
Ndio.